Bado tukiendelea mtazamaji, familia moja mjini Elburgon, kaunti ya Nakuru inaomboleza vifo vya wazazi wao waliouawa kinyama na mfanyikazi aliyetupa miili yao kwenye kisima cha maji. Pia mjakazi mwingine wa kike aliyekuwa na uhusiano wa kimapenzi na mshukiwa hajulikani aliko, simu yake ikipatikana mikononi mwa washukiwa anayehofiwa kumuua pia. Kamanda wa polisi eneo bunge la Molo, Timon Odingo, amesema mshukiwa huyu amekamatwa na uchunguzi unaendelea. Ken Gashuhi na kina cha taarifa hiyo.
Wingu la simanzi lilitanda kijiji cha Mutarakwa Elburgon, kaunti ya Nakuru kufuatia mauaji ya wanandoa Pius Machogu wa miaka 72 na mkewe Jerusha Kwamboka yanayodaiwa kutekelezwa na mfanyikazi wao.
Nilipata simu ya kwamba mzee Machogu na bibi yake ambayo ni Jerusa hawajaonekana siku mzima. Ikawa wanapigiwa simu, simu zao zinalia zinalia zinalia.
Wanakijiji walifika nyumbani kwa wazee hawa Jumapili jioni na kumpata mfanyikazi anayetambulika kama Sisa Juma Wanyama na kumtaka kueleza waliko wazee hao.
Akasema walikula supper na wameenda safari. So tukamuuliza walitoka kwa gari lao, akasema yeye hajui. Tukatoka tukakuja tukaenda kwenye parking, kufungua tukakuta gari liko kwenye parking.
Mfanyikazi huyo alihojiwa na maafisa wa polisi na kukiri kuwa alikuwa amewaua Machogu na mkewe, wakazi wakiipata miili kwenye kisima hiki ikiwa na majeraha ya kukatwa kichwani.
Na kwa mshangao mkubwa, wakati tulimulika ndani, ni uso ya mtu tuliona, na ilikuwa uso ya mama. So tumekuwa hapa kuanzia hiyo masaa ya jioni, saa 8 usiku ndio tumeweza kutoa mwili wa mama. So leo asubuhi tena tumempata baba ambaye ni Pius na akiwa marehemu na amepelekwa pia kwenye mochari.
Watoto wa marehemu ambao wanaishi sehemu tofauti wameeleza kuwa kabla ya tukio hilo, mama yao aliwaarifu kuwa mshukiwa alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mjakazi aliyemtunga mimba na ambaye kufikia sasa hajulikani aliko.
Alafu huyu msichana alikuwa ni kama anataka kutoa hiyo mimba, and the guy did not want hiyo pregnancy itolewe, so akaanza kuwa threaten na panga akisema akitoa hiyo mimba atamuua. So all of a sudden mama wakiongea na sister yetu, akaambia sister yetu msichana amepotea mysteriously. Kuna speculation pia ni kama alianza na kuua msichana sababu alibaki na simu yake. Huwezi baki na simu ya mtu mwenye unasema alienda ushago.
Kufikia Jumatatu jioni, maelezo kutoka kwa familia ya msichana huyo ni kuwa hawajawasiliana naye.
So far tuna treat yeye kama missing person because hatujui kama aliwork na huyu mfanyikazi ama yeye alienda tu nyumbani kama akawacha yule wakifanya kazi mbaya mbaya hiyo. Kwa saa hii huyu Sisa ako na DCI na investigation is on.
Ken Gashuhi, KTN.
Kwingineko, mtazamaji, Rais William